Sawa bwana, dakika 90 zimekamilika kutoka kwenye dimba la Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni ambako Simba alikuwa na mchezo wakiwakaribisha Wanamangush Coastal Union na mnyama bara amefanikiwa kuibuka na ushindi kwenye dakika zote 90. Nataka tuzungumze hapa na mchambuzi Jadidi. Mi nasemaga kama ambavyo wengine wanamfahamu kwamba ni mchambuzi wa siku nyingi, Dominic Salamba, na tumefanikiwa kufika studioni hapa zilipo studio za Salamba TV Temeke jijini Dar es Salaam. Naam, tuzungumze kwa dakika moja alafu nije na kile kilichonileta. Dakika moja hii nataka tuzungumzie mchezo ambao Simba ameshinda magoli 2-0. Nini ambacho kimewaponza Coastal Union kwenye huu mchezo na ubora wa Simba ulikuwa wapi?
Nafikiri kuna vitu viwili kama sio vitatu. Jambo la kwanza utaangalia ule utayari na kutaka matokeo. Simba najua kwamba kama atashinda mechi zake za vipolo mbili, maana yake ataweza kupunguza gap na kuweza kuacha alama moja kati yake na Yanga, jambo itakwenda kuongeza pressure kwa upande wa Yanga, kwa sababu ukiwa mnafukuzia ubingwa alafu tofauti ni ndogo, maana kila mechi kwa upande wa Yanga itakuwa ni fainali, akihofia kwamba whenever nikipoteza inaweza kuja kuwa ni shida. Lakini jambo la pili utazungumzia kwamba bado Coastal Union hawana utayari wa kikosi chao. Hata ukiangalia hata kwenye msimamo wa ligi unaweza kuona mahali ambako wapo wana mapungufu mengi kiuchezaji, kuanzia kimbinu, lakini pia hata uwezo wa mtu mmoja mmoja. Ukiwa unakosa fitness, ukiwa unakosa umakini na utayari, kuna wakati hata namna kuweza kuamua inakuwa ni tofauti. Kwa hiyo mechi ambayo wamefanya makosa mengi sana, lakini pia ukiangalia hata aina magoli yaliyofungwa kwa sehemu kubwa ni wao ndio waliosababisha kutokana na makosa mengi ambayo walikuwa wanayafanya.
Sikukata kauli hapo. Ulitazama goli la kwanza ambalo nimeona akisifiwa sana Clatous Chota Chama.
Of course lazima umsifie kwa sababu utaangalia movement imeanzia wapi. Ni goli ambalo limetokana na Simba alikuwa anashambuliwa. Yaani Coastal alikuwa wameweza kutengeneza shambulizi ambalo likafanya itengeneze mazingira ya one against one. Kichuya na mpira, unaona yuko sehemu ya mwisho anaingia kwenye eneo la 18, lakini Simba wakiwa na mlinzi mmoja anamkaba Kichuya, mlinzi mwingine yuko sehemu ya nyuma na wao wakiwa wawili pia. Katika mazingira ambayo ungetegemea pengine Kichuya aweze kuongeza ubunifu, anakwenda anafanya makosa ya msingi wakati timu ikiamini kwamba tunakwenda kushambulia. Kwa hiyo Simba wanakuja wanachukua mpira na wanaanza kucounter. Hasa pasi ya kwanza ambayo imeanza kuinitiate ile shambulizi ilikuwa ni pasi ya Chama. Unaona eh? Ametokea kwenye eneo la nyuma, anatoa pasi inakwenda kwa seti ya Ura, anakimbia zaidi karibia mita 20, anakuja anavuka mstari wa katikati, anapigiwa tena mpira, anakwenda kuassist. Kwa ni goli ambalo ameanza kuitengeneza tokea kwenye eneo la kwake la kujilinda.
Umempa max ngapi Chama?
Kwa lile tukio manake pale ni almost ni asilimia, unaweza kusema ni asilimia 80 ya ubora wake, lakini kwa sababu kubwa kwa sababu ameweza kwanza kujistretch kwa umri wake na energy yake, eneo ambayo ameweza kukimbia almost amekimbia karibia mita 80 ya kiwanja na ameweza kuonyesha goli na kwenda kumalizia goli. Kwa ni goli ambalo amehusika kwa asilimia kubwa kuweza kufungwa, ni goli ambalo lilikuwa limefungwa na Selemani Mwalimu, lakini kwa mchango mkubwa wa Chama na kwamba amekuwa na utayari na hamu ya kutamani kufanya kitu na pengine kuweza kuisaidia Simba.
Umezungumzia Coastal Union Wanamangush wako nafasi ya 13 kwenye msimamo wa ligi wakiwa wamekwisha cheza michezo 16. Kwenye hiyo 16 wameshinda michezo mitatu. Simba amecheza na timu ya namna gani?
Ndio kuzungumza. Unaweza ukawa uko chini kimsimamo lakini ukawa una juhudi za kwenda kwenye kupanda. Ukiangalia leo Coast ni timu ambayo yani hauwezi kushangaa ukiniambia ipo kwa nafasi ya 13 katika timu 16, haishangazi kwa maana kwamba huoni jitihada zozote. Haikuwa mechi yenye ushindani mkubwa sana. Haikuwa mechi ambayo Simba mpata wakati mgumu sana, lakini mechi ambayo hawajavuja jasho.
Hata wachezaji wanakwenda kulala hawajavuja jasho nyingi.
Ni mechi ambayo Simba anashinda akiwa anadeserve kushinda kwenye Coast ambayo imeshindwa kutoa upinzani dhidi ya Simba.
Sawa, hilo tuachane nalo kwa sababu tayari mnyama amekwisha ibuka na ushindi. Tuliache kama lilivyo, ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Coastal Union. Bwana Dominic Salamba mchambuzi. Bwana, mimi nataka kilichonileta hapa nipate dakika zako chache ni kuokolee na muda wako. Tumeiona, mimi nimeiona na taarifa kutoka bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ikizungumzia ushindi ambao Yanga wao wanasema wameshinda kwenye ile kesi ya kumuhusu kiungo wao Yanga yule Mohamed Damaro, ambapo taarifa kutoka bodi ya ligi ni kwamba shauri la Simba limetupiliwa mbali na Yanga. Maana yake kama ni hivyo, maana yake faili lako likitupiliwa mbali, maana yake Yanga ndo mshindi.
Of course ni kitu ambacho binafsi hakijanishangaza, ni kitu ambacho kilikuwa kinatarajiwa, na mara kadhaa nimekuwa nikizungumza kwamba sijajua kwa nini Simba walipata hiyo courage ya kwenda kufungua lile shauri.
Unless otherwise wana kitu kingine zaidi ya hiki ambacho tunakiona, lakini katika tu common understanding hakuna kesi yoyote, na huwezi kuishtaki Yanga wakati mchezaji kwanza sio wa Yanga. Yanga ipo kwa mkopo, ametokea Singida, lakini pia Yanga, Singida, Simba hakuna hata mmoja ambaye mwenye mamlaka ya kuweza kutoa uraia. Lakini pia vibali vya wachezaji wa mpira wa miguu havitolewi na Yanga wala na Simba, anatoa shirikisho na ndio mwenye ligi na bodi ya ligi. Hasa kwa nini kama wangetaka kushtaki, maana yake wangeishtaki bodi ya ligi au TFF kwa kutoa leseni kwa mtu ambaye hastahili, kwa sababu leseni ziko za aina mbili, kuna mchezaji wa kizawa na mchezaji wa kigeni. Ametoka Singida akiwa ni mzawa kuja Yanga kwa mkopo na sio mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo kama unataka kuanza kusuu, maana yake ungeweza kuisuu shirikisho kwamba unawezaje kutoa leseni ya mchezaji ambaye unamuita wa kizawa wakati ni mgeni. Kwa hiyo unaitaka wenyewe iweze kupatia alama zako, lakini pia
Kwa hiyo Simba wao walitakiwa kama kushitaki, yani wafungue mashtaka dhidi ya shirikisho
kwamba mmetumia sheria gani, vigezo gani kumpa huyo leseni ya kuchezea kama mzawa wakati sio mzawa.
kumpa leseni,
Hapo unaweza ukawa unahoja ili wale wakuelekeze kwamba tumempa mzawa kwa sababu ya 1, 2, 3.
Wao wakaenda kumshitaki Yanga.
Yanga wachukue point. Sasa Yanga anahusika nini?
Niliona taarifa ya aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya sheria na haki za wachezaji, mzee wetu mzee Eliudi Mvela, aliulizwa swali kwamba maoni yake ni yapi kwenye hii kesi ya Damaro na Simba, akasema yeye anashangaa. Hakuhitaji timu, akasema anashangaa kuna timu nimesikia imefungua shtaka dhidi ya Yanga, wanawashtaki Yanga kwamba kwa kumchezesha mchezaji ambaye sio Yanga. Ameshitakiwa kama nani? Kwa sababu anayetoa leseni ni shirikisho, maana yake Yanga kashtakiwa pale kama nani? Yanga anahusika nini kwenye kutoa leseni? Akasema kwa nini hili swala limeibuka sasa na wakati huyu mchezaji alikuwepo hata toka msimu uliopita na amecheza Singida akiwa na hati yake hii ambayo anaitumia sasa hivi. Kwani swali langu labda kwako, kwa nini hili swala limeibuka mwaka huu na wakati Damaro akiwa Yanga?
Kwamba hivi, yaani hakuna yani kesi ya msingi ya kujitosheleza katika hili jambo. Mvela alichokioji ndio usahihi, ukiongea na Njechele Hosea na wengine wote, na hata kama usipokuwa mwanasheria, hakuna kesi yoyote ya namna hiyo. Na ukiangalia kwa sababu ni kama tu kuna hii timu zetu na mambo mengi sana. Simba na Yanga na mambo mengi sana. Mimi nahisi pengine kuna upepo wataka upitishe ili upite.
Kwamba wataka kwenda na trending.
Hakuna kitu labda kukizima au kukiibua au mambo fulani yaweze kupita. Ndio aina ya maisha ambayo tumekuwa tunaishi, lakini
Yaani kwamba kuna kama tukio ambalo tungeona media zingedili nalo, wao wakaamua kutafuta namna kulifunika.
tuizimishe kwa sababu ni haki yako kwenda kufungua shauri, utasikilizwa, kama utalipia pesa kama unazo, likikanseliwa basi shetoka. Kwa hiyo nafikiri tu, lakini haikuwa na mashiko yoyote, kwa sababu kama nilichokuambia kwamba sio mchezaji wa Yanga, ni mchezaji wa Singida na Yanga ipo kwa mkopo, hajamsajili, wamemwazima kwa muda. Unaona? Hasa kwa nini usimshtaki mchezaji Singida?
Damaro yuko Yanga kwa mkopo.
Kwa mkopo, sio mchezaji wa Yanga Damaro, mchezaji wa Singida ambaye ameazimwa na Yanga ili kama mwisho wa msimu Yanga kwa kuridhika naye wamsajili. Sawa eh? Hasa kwa nini usidili na mwenye mali, unadili na aliyeazima? Lakini pia kinachokuambia hata msimu uliopita amecheza mechi ya Simba na Singida nusu finali kombe la shirikisho, na Simba anafungwa, yuko ndani Damaro. Sasa nani Singida akakwenda finali Yanga Zanzibar anachukua ubingwa Yanga. Sasa kwa nini msilalamikie kule?
Sasa nataka nikuulize, nataka tuende sehemu moja wakati pia naokoa muda wako. Jaribu kuzungumzia hili. Mmekuwa mkizungumza, nyinyi mnasikilizwa kwa sababu ni wachambuzi na nini, lakini unapozungumza unaweza kukuta umeshambuliwa kwenye comment, watu wanaona kama unaonyesha upendeleo. Wewe unaweza ukashauri nini jamii na wafuatiliaji kwamba unakuta mnazungumza lakini baadaye kwenye comment unashambuliwa, unaonekana kama ni mtu mwenye mapenzi, umeegemea upande mmoja, lakini ambacho unakizungumza kama ulivyosema toka mwanzo kwamba hapa hakuna kesi Yanga unamshtaki kwa kosa lipi, lakini leo shirikisho linakuja linaamua kwamba ile kesi wameitupilia mbali kwa sababu wameona hakuna hoja za msingi, na wakasema barua imeeleza ile kutoka bodi ya ligi kwamba muhusika ambaye ni mlalamikaji atafikishiwa, atapewa nyaraka zile. Manake kwa hiyo manake tafsiri kwamba Simba wataelekezwa kwamba jarada lenu limetupwa kwa sababu 1 2 3 1 2 3.
Lazima hii taarifa ya awali.
Nilikuwa nasema labda kwa kuielewesha jamii, mnapokuwa nyinyi mnazungumza alafu mnakuja mnashambuliwa, labda wewe unaweza ukazungumza nini afu kitu kinakuja kinatokea kama hivi.
Nafikiri ni kawaida, tunadili na watu ambao kwanza hawafahamu mpira, hawachukui muda kuweza kuelewa mpira au kujua misingi ya mpira. Wao wamewekeza kwenye hisia na mapenzi. Hasa ukiwa una hisia Hata ukiambia bwana huyu mwenzako, huyu mpenzi wako, mke wako ana mapungufu haya, kama unampenda sana kupita kawaida, sio rahisi kuweza kukubali. Utahisi tu ni wivu, unaonewa, wanamsingizia, unaona, na vitu vingine vingi sana. Unaweza kukumbuka nyimbo za huko nyuma, washaimba toka Juma Nature kuhusiana na mahusiano ya Diamond. Wakati mwingine mapenzi yanakutia upofu. Hasa mapenzi ni yale yale tu, mahaba ni yale yale. Kwa hiyo kuna mtu yeye akishakuwa Simba, akishakuwa Yanga, lolote baya kwa timu yake anahisi kama ni haramu, kama una chuki, kama una nini. Ndio maana hawatusikilizi. Most of the things ambazo mimi nakuwa navizungumza vinakwenda vile vile, kwa sababu moja ya kile ambacho ninacho mimi, sipendi tu kufanya kitu kwa kutrend. Napenda kuzungumza nikiwa nimejiridhisha. Na ambacho wengi wafahamu ni kwamba huwezi kujua kila kitu katika hii dunia. Yaani kuwa mchambuzi wewe huwezi kuwa unajua uchumi, unajua siasa, unajua, haiwezekani. Wakati mwingine una seek advice kwa watu wenye taaluma zao kabla wewe unakuwa na opinion zako.
Kwa hiyo kwenye baadhi ya matukio mengine kwamba tuwaachie wataalamu wenyewe.
Kama umeshindwa kuseek advice kwa wataalamu, basi bora kae kimya. Hasa watu wengi kila jambo wanataka liende kwenye opinions. Yaani kila jambo liende kwenye mtazamo. Kosa. Kwa hata mambo ya kitaalamu wanataka kupeleka opinions. Leo hii kuna wachambuzi wengi wa vita ya Irani na Marekani, they just talking about their opinions. Lakini sio reality. Sio unaelewa? Yaani mtu tu anakwenda anafungua Jazeera, akichukua kile anakisoma kwa sababu kimeandikwa Kiingereza na anatafsiri na mchambuzi.
Bwana, ngoja mimi niondoke bwana Dominic Salamba, ni kuokolee muda wako. Nilikuwa namalizia swali moja tu hapo wakati naondoka. Swali langu lilikuwa Simba ya msimu uliopita ikiwa chini ya kocha Fadlu Davids ilicheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF Confederation Cup. Tunavyozungumza sasa tuko nusu ya msimu wa ligi kuu NBC Tanzania bara msimu 25 26. Ninaweza mimi nikakuuliza swali unipimie Simba hii kwa sababu tayari ni nusu ya msimu. Simba hii na ya msimu uliopita iko hapo, unaiona ina ubora?
Ya msimu uliopita. Ya msimu uliopita ilikuwa bora kuliko Simba hii.
Yaani hii Simba tulionayo kwa sasa ya msimu uliopita ile ya Fadlu ambayo ilikwenda mpaka fainali
Ilikuwa ni nzuri kuliko hii. Sasa utaniambia mbona ina alama nyingi na nini, hiyo iko ni kitu kingine. Hilo ni somo pana sana. Unapofanya evaluations, tathmini, kuna factors nyingi ambazo unaweza kuzitumia. Ndio hata nilikuwa nawaambia msimu uliopita ulikuwa ukiangalia namba za Jean Charles Ahoua na namba za Pacome, Jean Charles Ahoua alikuwa na namba nyingi. Kwa hiyo kwa maana ya namba utasema anastahili kuweza kuwa MVP, lakini ukija kwenye real performance ya kiwanjani hata kwa timu yako mwenyewe huwezi kumpanga. Utaangalia ufunga magoli 10 ama magoli 50, fine, una magoli 50 sawa. Ni kweli ni top scorer, lakini umeyafungaje? Si unanielewa? Sijui ndio cha kuangalia kama kitaalamu. Kwa hiyo hii timu inawezekana ikawa imepata matokeo iko juu, pengine kutokana na ubovu wa timu nyingine ambazo wanacheza nazo, pengine kutokana na maamuzi mabovu ya waamuzi, pengine kutokana na kupata advantage, au pengine ni ubovu wa ligi katika msimu huu, pengine. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikafanya timu ikapata alama nyingi lakini isiwe bora.
Bana, sukati kauli niondoke tu, lakini nigusie kwa sekunde 30. Huu ushindi wa magoli mawili ambao Simba ameupata dhidi ya Coastal Union unaangazia nini ama wewe imekupa picha gani kwenye mchezo wao wa Jumapili dhidi ya Azam FC?
Ni nzuri kwa sababu mnatengeneza winning spirit, mnaingia mkiwa mna good momentum. Azam jana kashinda dhidi ya Singida na anapata matokeo 2-1.
Azam alishinda.
Leo Simba kashinda 2-0. Kwa hiyo wote wanaingia wakiwa kwamba tunakwenda kupata matokeo.
Kwa mzuka upo juu wote.
Kwa hiyo maana yake itakwenda kuwa ni game ambayo kila mmoja anaamini kwamba anataka kupata matokeo. Lakini pia kwa upande wa Simba anataka afute uteja, alifungwa raundi ya kwanza dhidi ya Azam na ni mechi pekee ambayo ameweza kupoteza, lakini pia ni mechi ambayo inaweza ikampa mtego, kwa maana kama atashinda anamwachia msala Yanga.
Mchezo unafanyika uwanja gani?
Hii mechi nafikiri mwenyeji ni Azam mchezo huu.
Ni Azam ndo.
Kwa hiyo nafikiri bado sijajua ni wapi, lakini inaweza kawa ni Benjamin Mkapa au ikawa Chamazi.
Inaonekana ni Chamazi, inaonekana ni Chamazi. Sawa bwana, mimi ngoja niondoke bwana Dominic Salamba, lakini una kumbukumbu nzuri ya mara ya mwisho Simba kucheza kwenye uwanja wa Chamazi ambao atakwenda kucheza Jumapili, ndio taarifa zinavyoonyesha.
Ni muda mrefu sana. Lakini kwa Simba na Yanga uwanja wote kwa fine, kwa sababu kokote wanakoenda wako nyumbani. Kwa hiyo si wapeleke wapi? Yaani kote tutakakokwenda bado watakuwa wako wengi, bado watakuwa na faida kwa sababu na mashabiki nchi nzima. Kwa hiyo haiwezi kuwa swala la pressure kwa Simba umpeleke Chamazi, Isamuhyo, sio kokote utakapompeleka Simba anacheza, kwa sababu wao kokote kwa nyumbani.
Bwana, shukrani sana Dominic Salamba.
Karibu tena.